Mnaionaje? Mimi nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kufika Sikonge leo na kuja kuongea na ninyi. Mimi nimekuja hapa kuwaambia yale ambayo CCM kwa miaka mingi kabisa imeshindwa kuwafanyia, na sisi CUF tunasema tutayafanya. Pamoja na kushindwa kwake CCM, lakini bado kila inakopita inawaambia muipe tena muda mwingine ili ije ifanye yale ambayo haijawahi kuyafanya. Ukisikiliza sasa hivi CCM ndio iko busy kabisa kuambia tutawaletea hiki, tutawaletea hiki, tutawaletea hiki. Lakini sasa muda huo wa kuleta wanao, lakini hawaleti. Sasa CUF tunasema kwamba yako mambo ambayo tumeyapa kipaumbele. Cha kwanza kabisa, CUF inasema itakuwa inatoa huduma za afya bure. Hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto mdogo, hakuna cha mama mjamzito, si mzazi kuulizwa swala lolote. CCM inasema yenyewe itatibu kisukari, itatibu kansa, itatibu na nini na ugonjwa wa moyo bure. Lakini magonjwa mengine utajitegemea. Na sisi tunawaambia hivi, ndugu wananchi, msihadaike sasa na kupewa baiskeli zimeanza za kijani kijani zile. Msihadaike kubebwa kwenye maroli kwenda kudanganywa, kupewa ahadi ambazo siku zote wana uwezo wa kuzitekeleza lakini hawazitekelezi, na hawazitekelezi kwa sababu ya wizi wao, kwa sababu ya rushwa kubwa walionayo, kwa sababu ya kutowajali watu wa chini. Magufuli muda wote alikuwa anajinasibu kusaidia watu maskini. Alipoondoka tu chama chake hicho hicho kimegeuka kimekuwa chama tajiri. Kwa hiyo maskini shauri yenu, ndio Chama cha Mapinduzi kinachosema. Sasa sisi tumesema angalau tuanze na hilo la afya bure kwa kila Mtanzania, hamna kulipisha kitu chochote. Hospitalini kule tutaleta wafanyakazi wa kutosha kwa sababu wapo. Tunasema kwamba sisi kama CUF tutaajiri watu wote wanaostahili kuajiriwa. Kama ni daktari ataajiriwa kama daktari, kama ni mwalimu ataajiriwa kama mwalimu. Ninyi wote hapa ni mashahidi, mnao watoto wenu ambao wana vyeti lakini hawana kazi. Lakini ukienda hospitalini utakuta hospitali haina dawa, haina wafanyakazi. Ukienda mjini unakuta kuna waliosomea mambo hayo lakini kazi hawana. Sasa badala ya kuchukua wale na kuweka kwenda kuwajaza kule wafanye kazi, serikali inawaangalia tu, iko bize kusema hatuna hela, hatuna hela. Ndugu zangu, mtu yoyote akija kukwambia kwamba Tanzania ni maskini anakudanganya. Ndio kazi ya CCM ya kuaminisha kwamba ninyi ni maskini, lakini kiukweli nchi yenu sio maskini, ina kila kitu kinachotutosha sisi kukitumia na sisi tukanufaika nacho. Hatuna tatizo la rasilimali, hatuna tatizo la pesa Tanzania, tuna tatizo la wizi, tuna tatizo la ufisadi, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa. Unapoambiwa CCM ina msafara wa magari 200 kila inapokwenda, na mgombea urais anasema kwamba kwani kuna shida gani mtu kumtoa huko mbali na kumleta kuja kukusikiliza? Huyo mtu anakuja kutalii, anakuja tu kuangalia angalia, na yeye apande na roli apande na nini, aje angalie angalie. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja ambacho na ninyi mnakijua kwamba CCM mpaka sasa hivi kule kimeshanuka. Hawapendani kama nini, hawapendani hao watu. Na wana CCM walioko hapa, nimeona mmoja ana baiskeli hapa ya CCM hapa, lakini naona akatokomea mitaani. Lakini mwambieni asiwe na wasiwasi. Wana CCM wakija kuwaletea vishilingi shilingi vyao, kuleni, msiviache. Msiviache, maana ni kodi yenu hiyo. Hata ukikataa bado haikusaidii, watakula tu. Bora hiki walichokuletea wewe kula kwanza, halafu siku ya kupiga kura wewe kamchague Samandito, kwa sababu wenyewe wanakupa hivyo vitu, halafu wanakukimbia miaka 5 yote, hawafanyi kitu chochote. Sasa hivi elimu na yenyewe wamechagua elimu kuanzia si darasa la ngapi mpaka darasa la 12 ni bure, lakini bure yenyewe imejaa michango. Hapa hamchangii madawati
Tunachangia.
Mzee, hamchangishii Walimu kidogo, walimu wale wa kujitolea, si mnawachangia?
Tunachangia.
Madarasa ikifika wakati wa kujenga madarasa, si mnachangia?
Tunachangia.
Sasa kodi mnazolipa za nini? Tumbaku mnalima nyingi hapa ya nini sasa kama haiwezi kuwahudumia? Lakini watoto wao wenyewe hawasomi hapa, wanasoma sehemu nyingine kabisa. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba niwaambie tu, pamoja na kwamba sisi tutatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, tutahakikisha pia kwamba kila shule ina walimu wa kutosha, kwa sababu walimu waliosomea wapo wengi wa kutosha mijini huko. Wamefundishwa kufundisha watoto, lakini hawaji kufundisha kwa sababu wanaambiwa kazi hakuna. Lakini ukienda darasani wanafunzi 40, 50, 60, walimu hakuna, wanafunzi wanakaa chini. Magufuli alikomesha michango akaleta madawati, ameondoka na Mwenyezi Mungu amrehemu, wao wamerudishia yale yale, wamerejesha yale yote mabovu mabovu. Sisi tunasema kama chama cha CUF, walimu tutaajiri na mambo yote na watu wengine tutawaajiri, lakini pia hakuna michango ya ajabu ajabu, hamtachangishwa ndugu zangu, kwa sababu serikali yenu ambayo mnaiweka madarakani itatumia muda na rasilimali ambazo ninyi wananchi mtaikabidhi, kwa sababu kila kitu mnachokiona hapa Tanzania ni mali yenu. Rais nyie ndio mnampa madaraka, mnamwajiri, na tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku yenu nyingine ya kumwajiri rais. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa ruhusa ya kuajiri rais, inatoa na ruhusa ya kumtoa rais akifanya mambo maovu ambayo hayafai. Lakini Watanzania na Wanasikonge tunasumbuliwa na uoga, tumejazwa uoga, yani mpaka basi tena. Yani hata kama mtu akikukalia mgongoni akakutukana akakupiga na teke, haujali, unaogopa kupotea, unaogopa kila kitu, unaogopa. Sasa hebu ondoeni uoga, ondoeni uoga. Wanasema Waswahili, uoga wako ndio umaskini wako.
Kweli baba.
Toeni CCM madarakani, kwa sababu mnapoogopa mnachagua kuendelea na matatizo, hamtatibiwa tena kama tunavyowaambia sisi. Mimi bahati nzuri nimekuwa kuwa kidogo enzi za Nyerere na yule mzee, sisi tulikuwa tunapata matibabu bure na shule sisi tulikuwa tunasoma bure, lakini ninyi hivyo vitu hamvioni, lakini mnaambiwa uchumi umekuwa. Hapo hapo kiongozi wa CCM tena mgombea wa urais anahimiza wafanyakazi wake, kuleni kwa urefu wa kamba zenu. Mbona ninyi mie unatoka hapo unakwenda kula kwa mwenzio? Najua kwamba huwa mnakula. Sasa kwa nini msile kwa urefu wa kamba yenu? Kwa nini unakwenda kula kwa jirani wakati na wewe kwako kipo? Kula hapo hapo ulipo. Sasa hayo ndio mambo ambayo wana CCM wanasema, wanahimizana kula na kuiba. Sasa unategemea watawezaje kuajiri kama kila kitu wanachumia tumboni kwao? Sasa sisi tuwaambie kwamba kataeni hizo dhuluma ambazo Chama cha Mapinduzi kimewazoesha kuwaambia kwamba ni matatizo ambayo Watanzania mnayo. Komesheni, msikubaliane na hivyo vitu. Tuko sisi ambao tumejitolea kusema kwamba tuje tushirikiane na ninyi ili tuweze kuikomboa nchi yetu. Leo hii Tanzania hii ina wazee wachache tu karibu milioni 3 Tanzania nzima. Lakini wazee hao wametelekezwa. Tunaambiwa wakifika hospitalini kuna dawati la wazee, lakini nenda huko kwenye dawati la wazee sasa kama utalikuta. Sisi tunasema hivi, ninyi wazee, kuanzia na wewe hapo uliyekaa unaniangalia hapa, mimi mwanao ambaye leo nimekuja kukuombeni kura hapa, mkinipa urais, ninyi wazee kila mwezi mtapata posho, mtalipwa. Wazee wetu, mmeitumikia nchi, mmeilisha. Mtu yoyote kuanzia miaka 60 na kuendelea atakuwa analipwa, kwa sababu wote ni mashujaa, hakuna ambaye sio shujaa. Bodaboda mpo, mtakaa kwa amani, mtaendesha pikipiki zenu safi kabisa na hamtaingiliwa na mtu kwenye serikali ya CUF. Sasa ninyi ndio vijana. Vijana mnaambiwa ni serikali ya kesho, ni taifa la kesho. Msijidanganye, vijana ni taifa la leo leo. Usisubiri kesho, leo ndio siku yako. Kwa hiyo niwaambie tu, niwatake vijana wote wa eneo hili, vijana wote kabisa, hebu mwache kudanganywa, komboeni nchi yenu. Hawa wazee enzi zao ndio waliopambana wakaleta uhuru wa nchi hii wakiwa vijana wadogo.
Na Nyerere wao akiwa na miaka 30 na kitu 40. Lakini vijana wa sasa hivi mnatishwa kidogo, mnaogopa. Msiogope, uoga wenu ndio umaskini wenu. Pambaneni. Lingine natoka kuambia, najua kwamba Sikonge ni ya wakulima na wafanyakazi. Ni ya wakulima na wafanyakazi. Ameongea hapa wakulima na wafugaji na wafanyakazi wapo, lakini Chama cha Mapinduzi of course ni chama cha matajiri, sio cha wakulima na wafanyakazi kama bendera yao inavyoonyesha na kama wanavyoamini wao. Wanaamini kwamba wao wanahudumia wakulima, lakini sio kweli. Sasa hivi hapa Tanzania haki ya kuishi nayo imekuwa ni tatizo. Watu wanaishi kwa wasiwasi kama wakimbizi au kama wako kwenye vita. Hili swala lililozungumzwa hapa la mgogoro kati ya hifadhi ya misitu na wafugaji sio swala ambalo ni mgogoro unaoletwa na wananchi, ni mgogoro unaotengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuweka watu wa kupiga watu risasi kwa sababu ya msitu. Ndugu zangu, waliowahi kufika Serengeti, waliowahi kufika Mikumi, waliowahi kufika Ruaha, kule kuna ng'ombe wa porini, hata Katavi tu hapo. Wako nyati, wako nyumbu, wako nini. Mmeshawahi kuwaona wamebeba shoka wakakata miti? Mzee hapo, mzee umekaa hapo, wewe umeshawahi kumwona nyati anapanga anakata mti? Hujawahi kumwona naamini tangu umezaliwa. Nyumbu kadhalika hujawahi kumwona. Sasa leo hii ng'ombe wetu akienda kuchungia kule kwenye msitu anafanya nini? Sisi tunachotaka kama CUF, misitu yote ya hifadhi ya Tanzania itatumika kulishia mifugo, kwa sababu hatujawahi kuona mifugo ikikata miti. Tutazuia ujenzi wa nyumba. Ng'ombe ni rasilimali, ng'ombe ni nyama. Ukiingia hotelini unasema tu nataka wali ng'ombe, nipe wali nyama. Sikukuu ikija chinjeni ng'ombe. Lakini mkimwona mfugaji mnaanza kumuona kama ni mwizi tu, ni jambazi. Unampigaje mtu risasi kwa sababu ya ng'ombe yake ambayo ni rasilimali ya taifa? Kwa sababu ng'ombe ni rasilimali kama ilivyo misitu. Lakini kingine niwaambie kwa nini CCM ni wakali sana huko kwenye misitu. Ni kwa sababu kuna mikataba mingi sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imeingia, imeuza hiyo misitu kwa Waarabu. Hiyo mikataba ipo. Hiyo mikataba ipo ya misitu ambao Waarabu wamepewa. Ipo mikataba ya bandari Waarabu wamepewa. Kule ukienda Umasaini, Ngorongoro kule watu wanahamishwa kwa maelfu kuondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu yale maeneo yameuzwa kwa Waarabu na serikali inayouza ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hao watu maaskari na wengine hao wanaotulinda hapa, wao kazi yao ni kupokea amri. Wanaonewa, tunajua wazi kwamba wanaonewa hawa maaskari kwa sababu malipo yao ni kidogo, maslahi yao hayazingatiwi. Wakikaa wakiamka kikokotoo, wakikaa wakiamka hata uniform zenyewe saa nyingine wanalazimika kuchangia. Bado mikopo yao ya kausha damu ni mingi. Sisi tunasema kama CUF hatuna ugomvi na polisi, wafanyakazi wa umma wote hatuna ugomvi nao, ila tunasema kabla hatujaanza kuwaadhibu tutawahudumia kwanza kwa kuhakikisha kwamba kwanza kikokotoo chao tunakiondoa. Wafanyakazi wote wa umma tunawajengea nyumba. Ndugu zangu, pesa zipo, msiwe na wasiwasi. Hawa polisi wote sisi tutajengea nyumba, kila mtu ya kwake, sio ya serikali. Kila mtu ya kwake. Ukiajiriwa tu hivi tunakupa na barua, na mwalimu ukiajiriwa, na nesi na daktari, tunakupa na hati yako, unakwenda nayo, unaanza kujengewa nyumba, unaanza kula pension wakati ukiwa bado mdogo, unaanza kutumia kitu chako. Sio lazima usubiri uzeeke ndio uende sasa ukaanze kula na meno huna. Unakula nini sasa? Wewe kibogoyo halafu unaanza kutaka kula wakati wa uzee. Sisi tutayafanya hayo, na hayo yanawezekana, msifikiri uongo. Wanapowaambia CCM kwamba hayawezekani, wanataka wawe wanakula bila nyie kujua. Hizo pesa zipo, ziko nyingi. Sisi tutayafanya hayo. Lakini niwaambie tu lingine, hilo la mgogoro wa msitu na wafugaji, sisi tutalimaliza asubuhi tu. Mimi nikimaliza kuapa, kama hizi salamu zangu TFS na serikali hawajazisikia, nikimaliza tu kuapa TFS, kwa heri mwalimu. Hawa wakala hawa kwa heri mwalimu, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo mimi nimezipita zilikuwa na misitu, wakakata wenyewe, wakaruhusu watu kukata mkaa. Msitu ulipoisha wakageuka kuanza kupiga watu risasi. Kuna misitu Geita kule imeisha, lakini na msitu huu ninapoenda Mpanda Kuna msitu huku wanauona. Ukiangalia kwa ndani hivi unaona magunia ya mkaa, magunia ya mkaa, magunia ya mkaa mengi. Wangapi ambao wamepita kwenda Mpanda wameona hiyo misitu? Kuna misitu hapa. Mimi napita mara kwa mara hii barabara na kwenda Mpanda. Watu wa misitu wale wanaingia mle, wanafanya na biashara ya mkaa, wanauza miti, wanauza magogo, wanauza nini, wanauza nini. Na hata wafugaji hawa saa nyingine ili walishe mifugo yao wanalazimika kutoa rushwa ili waweze kwenda kulisha mifugo yao kule. Lakini haya mambo hatuyataki, ni uonevu. Sisi tutaruhusu haya mapori yachungiwe. Hatutaruhusu kuchunga ng'ombe kwenye maeneo ambayo yana wanyama wa porini. Na yenyewe kwa sababu tunalinda mifugo yetu isije kaingilia na magonjwa na wanyama wa porini. Lakini hii misitu, mbuzi atakata nini? Sasa atakula majani yake ataondoka. Sisi tutaruhusu. Na wao wakileta kujua, sisi tutawaondoa kabisa. Na kwamba niwahakikishie tu, msitie mashaka. Hata ninyi wakulima, mbolea mtazipata bila usumbufu. Na kama tumbaku ipo hapa ya kutosha, Mheshimiwa Mbunge, niambie tu mimi kwamba Mheshimiwa Rais, tunahitaji kiwanda hapa cha tumbaku, tuajiri watu wetu na tuweze kuchakata tumbaku yetu hapa, tulipwe kwa pesa nyingi hapa. Mimi si ndio nitakuwa amiri jeshi mkuu, benki kuu, mimi ndio nitakuwa naamrisha jamani, kwa kuzingatia mambo yaliyopo nitasema tu Sikonge jenga kiwanda hapo, tumemaliza. Sikonge weka shule pale, tumemaliza. Sikonge weka chuo kikuu, tumemaliza. Kwa sababu mamlaka hayo nitakuwa mmenipa ninyi, siwezi kuwasaliti. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange sasa. Sikonge mnaionaje? Mimi nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kufika Sikonge leo na kuja kuongea na ninyi. Mimi nimekuja hapa kuwaambia yale ambayo CCM kwa miaka mingi kabisa imeshindwa kuwafanyia, na sisi CUF tunasema tutayafanya. Pamoja na kushindwa kwake CCM, lakini bado kila inakopita inawaambia muipe tena muda mwingine ili ije ifanye yale ambayo haijawahi kuyafanya. Ukisikiliza sasa hivi CCM ndio iko busy kabisa kuambia tutawaletea hiki, tutawaletea hiki, tutawaletea hiki. Lakini sasa muda huo wa kuleta wanao, lakini hawaleti. Sasa CUF tunasema kwamba yako mambo ambayo tumeyapa kipaumbele. Cha kwanza kabisa, CUF inasema itakuwa inatoa huduma za afya bure. Hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto mdogo, hakuna cha mama mjamzito, si mzazi kuulizwa swala lolote. CCM inasema yenyewe itatibu kisukari, itatibu kansa, itatibu na nini na ugonjwa wa moyo bure. Lakini magonjwa mengine utajitegemea. Na sisi tunawaambia hivi, ndugu wananchi, msihadaike sasa na kupewa baiskeli zimeanza za kijani kijani zile. Msihadaike kubebwa kwenye maroli kwenda kudanganywa, kupewa ahadi ambazo siku zote wana uwezo wa kuzitekeleza lakini hawazitekelezi. Na hawazitekelezi kwa sababu ya wizi wao, kwa sababu ya rushwa kubwa walionayo, kwa sababu ya kutowajali watu wa chini. Magufuli muda wote alikuwa anajinasibu kusaidia watu maskini. Alipoondoka tu chama chake hicho hicho kimegeuka kimekuwa chama tajiri. Kwa hiyo maskini shauri yenu, ndio Chama cha Mapinduzi kinachosema. Sasa sisi tumesema angalau tuanze na hilo la afya bure kwa kila Mtanzania, hamna kulipisha kitu chochote. Hospitalini kule tutaleta wafanyakazi wa kutosha kwa sababu wapo. Tunasema kwamba sisi kama CUF tutaajiri watu wote wanaostahili kuajiriwa. Kama ni daktari ataajiriwa kama daktari, kama ni mwalimu ataajiriwa kama mwalimu. Ninyi wote hapa ni mashahidi, mnao watoto wenu ambao wana vyeti lakini hawana kazi. Lakini ukienda hospitalini utakuta hospitali haina dawa, haina wafanyakazi. Ukienda mjini unakuta kuna waliosomea mambo hayo lakini kazi hawana. Sasa badala ya kuchukua wale na kuweka kwenda kuwajaza kule wafanye kazi, serikali inawaangalia tu, iko bize kusema hatuna hela, hatuna hela. Ndugu zangu, mtu yoyote akija kukwambia kwamba Tanzania ni maskini anakudanganya.
Ndio kazi ya CCM ya kuaminisha kwamba ninyi ni maskini. Lakini kiukweli nchi yenu sio maskini, ina kila kitu kinachotutosha sisi kukitumia na sisi tukanufaika nacho. Hatuna tatizo la rasilimali, hatuna tatizo la pesa Tanzania, tuna tatizo la wizi, tuna tatizo la ufisadi, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa. Unapoambiwa CCM ina msafara wa magari 200 kile inapokwenda, na mgombea urais anasema kwamba kwani kuna shida gani mtu kumtoa huko mbali na kumleta kuja kukusikiliza? Huyo mtu anakuja kutalii, anakuja tu kuangalia angalia, na yeye apande na roli, apande na nini, aje angalie angalie. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja ambacho na ninyi mnakijua kwamba CCM mpaka sasa hivi kule kimeshanuka. Hawapendani kama nini? Hawapendani hao watu. Na wana CCM walioko hapa, nimeona mmoja ana baiskeli hapa ya CCM hapa, lakini naona akatokomea mitaani. Lakini mwambieni asiwe na wasiwasi. Wana CCM wakija kuwaletea vishilingi shilingi vyao, kuleni, msiviache. Msiviache, maana ni kodi yenu hiyo. Hata ukikataa bado haikusaidii, watakula tu. Bora hiki walichokuletea wewe kula kwanza, halafu siku ya kupiga kura wewe kamchague Samandito, kwa sababu wenyewe wanakupa hivyo vitu, halafu wanakukimbia miaka 5 yote, hawafanyi kitu chochote. Sasa hivi elimu na yenyewe wamechagua elimu kuanzia si darasa la ngapi mpaka darasa la 12 ni bure, lakini bure yenyewe imejaa michango. Hapa hamchangii madawati
Tunachangia.
mzee, hamchangishii walimu kidogo, walimu wale wa kujitolea, si mnawachangia?
Tunachangia.
Madarasa ikifika wakati wa kujenga madarasa, si mnachangia?
Tunachangia.
Sasa kodi mnazolipa za nini? Tumbaku mnalima nyingi hapa ya nini sasa kama haiwezi kuwahudumia? Lakini watoto wao wenyewe hawasomi hapa, wanasoma sehemu nyingine kabisa. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba niwaambie tu, pamoja na kwamba sisi tutatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, tutahakikisha pia kwamba kila shule ina walimu wa kutosha, kwa sababu walimu waliosomea wapo wengi wa kutosha mijini huko. Wamefundishwa kufundisha watoto, lakini hawaji kufundisha kwa sababu wanaambiwa kazi hakuna. Lakini ukienda darasani wanafunzi 40, 50, 60, walimu hakuna, wanafunzi wanakaa chini. Magufuli alikomesha michango akaleta madawati, ameondoka na Mwenyezi Mungu amrehemu, wao wamerudishia yale yale, wamerejesha yale yote mabovu mabovu. Sisi tunasema kama chama cha CUF, walimu tutaajiri na mambo yote na watu wengine tutawaajiri, lakini pia hakuna michango ya ajabu ajabu, hamtachangishwa ndugu zangu, kwa sababu serikali yenu ambao mnaiweka madarakani itatumia muda na rasilimali ambazo ninyi wananchi mtaikabidhi, kwa sababu kila kitu mnachokiona hapa Tanzania ni mali yenu. Rais nyie ndio mnampa madaraka, mnamwajiri, na tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku yenu nyingine ya kumwajiri rais. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa ruhusa ya kuajiri rais, inatoa na ruhusa ya kumtoa rais akifanya mambo maovu ambayo hayafai. Lakini Watanzania na Wanasikonge tunasumbuliwa na uoga, tumejazwa uoga, yani mpaka basi tena. Yani hata kama mtu akikukalia mgongoni akakutukana akakupiga na teke, haujali, unaogopa kupotea, unaogopa kila kitu, unaogopa. Sasa hebu ondoeni uoga, ondoeni uoga. Wanasema Waswahili, uoga wako ndio umaskini wako.
Kweli baba.
Toeni CCM madarakani, kwa sababu mnapoogopa mnachagua kuendelea na matatizo, hamtatibiwa tena kama tunavyowaambia sisi. Mimi bahati nzuri nimekuwa kuwa kidogo enzi za Nyerere na yule mzee, sisi tulikuwa tunapata matibabu bure na shule sisi tulikuwa tunasoma bure, lakini ninyi hivyo vitu hamvioni, lakini mnaambiwa uchumi umekuwa. Hapo hapo kiongozi wa CCM tena mgombea wa urais anahimiza wafanyakazi wake, kuleni kwa urefu wa kamba zenu. Mbona ninyi mie unatoka hapo unakwenda kula kwa mwenzio? Najua kwamba huwa mnakula. Sasa kwa nini msile kwa urefu wa kamba yenu? Kwa nini unakwenda kula kwa jirani wakati na wewe kwako kipo? Kula hapo hapo ulipo. Sasa hayo ndio mambo ambayo wana CCM wanasema, wanahimizana kula.
na kuiba. Sasa unategemea watawezaje kuajiri kama kila kitu wanachumia tumboni kwao? Sasa sisi tuwaambie kwamba kataeni hizo dhuluma ambazo Chama cha Mapinduzi kimewazoesha kuambia kwamba ni matatizo ambayo Watanzania mnayo. Komesheni, msikubaliane na hivyo vitu. Tuko sisi ambao tumejitolea kusema kwamba tuje tushirikiane na ninyi ili tuweze kuikomboa nchi yetu. Leo hii Tanzania hii ina wazee wachache tu karibu milioni 3 Tanzania nzima. Lakini wazee hao wametelekezwa. Tunaambiwa wakifika hospitalini kuna dawati la wazee. Lakini nenda huko kwenye dawati la wazee sasa kama utalikuta. Sisi tunasema hivi, ninyi wazee, kuanzia na wewe hapo uliyekaa unaniangalia hapa, mimi mwanao ambaye leo nimekuja kukuombeni kura hapa, mkinipa urais, ninyi wazee kila mwezi mtapata posho, mtalipwa. Wazee wetu, mmeitumikia nchi, mmeilisha. Mtu yoyote kuanzia miaka 60 na kuendelea atakuwa analipwa, kwa sababu wote ni mashujaa, hakuna ambaye sio shujaa. Bodaboda mpo, mtakaa kwa amani, mtaendesha pikipiki zenu safi kabisa na hamtaingiliwa na mtu kwenye serikali ya CUF. Sasa ninyi ndio vijana. Vijana mnaambiwa ni serikali ya kesho, ni taifa la kesho. Msijidanganye, vijana ni taifa la leo leo. Usisubiri kesho, leo ndio siku yako. Kwa hiyo niwaambie tu, niwatake vijana wote wa eneo hili, vijana wote kabisa, hebu mwache kudanganywa, komboeni nchi yenu. Hawa wazee enzi zao ndio waliopambana wakaleta uhuru wa nchi hii wakiwa vijana wadogo, na Nyerere wao akiwa na miaka 30 na kitu 40. Lakini vijana wa sasa hivi mnatishwa kidogo, mnaogopa. Msiogope, uoga wenu ndio umaskini wenu. Pambaneni. Lingine natoka kuambia, najua kwamba Sikonge ni ya wakulima na wafanyakazi, ni ya wakulima na wafanyakazi. Ameongea hapa wakulima na wafugaji na wafanyakazi wapo, lakini Chama cha Mapinduzi of course ni chama cha matajiri, sio cha wakulima na wafanyakazi kama bendera yao inavyoonyesha na kama wanavyoamini wao. Wanaamini kwamba wao wanahudumia wakulima, lakini sio kweli. Sasa hivi hapa Tanzania haki ya kuishi nayo imekuwa ni tatizo. Watu wanaishi kwa wasiwasi kama wakimbizi au kama wako kwenye vita. Hili swala lililozungumzwa hapa la mgogoro kati ya hifadhi ya misitu na wafugaji sio swala ambalo ni mgogoro unaoletwa na wananchi, ni mgogoro unaotengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuweka watu wa kupiga watu risasi kwa sababu ya msitu. Ndugu zangu, waliowahi kufika Serengeti, waliowahi kufika Mikumi, waliowahi kufika Ruaha, kule kuna ng'ombe wa porini, hata Katavi tu hapo. Wako nyati, wako nyumbu, wako nini. Mmeshawahi kuwaona wamebeba shoka wakakata miti? Mzee hapo, mzee umekaa hapo, wewe umeshawahi kumwona nyati anapanga anakata mti? Hujawahi kumwona naamini tangu umezaliwa. Nyumbu kadhalika hujawahi kumwona. Sasa leo hii ng'ombe wetu akienda kuchungia kule kwenye msitu anafanya nini? Sisi tunachotaka kama CUF, misitu yote ya hifadhi ya Tanzania itatumika kulishia mifugo, kwa sababu hatujawahi kuona mifugo ikikata miti. Tutazuia ujenzi wa nyumba. Ng'ombe ni rasilimali, ng'ombe ni nyama. Ukiingia hotelini unasema tu nataka wali ng'ombe, nipe wali nyama. Sikukuu ikija chinjeni ng'ombe. Lakini mkimwona mfugaji mnaanza kumuona kama ni mwizi tu, ni jambazi. Unampigaje mtu risasi kwa sababu ya ng'ombe yake ambayo ni rasilimali ya taifa? Kwa sababu ng'ombe ni rasilimali kama ilivyo misitu. Lakini kingine niwaambie, kwa nini CCM ni wakali sana huko kwenye misitu? Ni kwa sababu kuna mikataba mingi sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imeingia, imeuza hiyo misitu kwa Waarabu. Hiyo mikataba ipo, hiyo mikataba ipo ya misitu ambao Waarabu wamepewa. Ipo mikataba ya bandari Waarabu wamepewa. Kule ukienda Umasaini, Ngorongoro kule watu wanahamishwa kwa maelfu kuondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu yale maeneo yameuzwa kwa Waarabu, na serikali inayouza ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hao watu maaskari na wengine hao wanaotulinda hapa, wao kazi yao ni kupokea amri. Wanaonewa, tunajua wazi kwamba wanaonewa hawa maaskari kwa sababu malipo yao ni kidogo, Maslahi yao hayazingatiwi. Wakikaa wakiamka kikokotoo, wakikaa wakiamka hata uniform zenyewe saa nyingine wanalazimika kuchangia. Bado mikopo yao ya kausha damu ni mingi. Sisi tunasema kama CUF hatuna ugomvi na polisi, wafanyakazi wa umma wote hatuna ugomvi nao, ila tunasema kabla hatujaanza kuwaadhibu tutawahudumia kwanza kwa kuhakikisha kwamba kwanza kikokotoo chao tunakiondoa. Wafanyakazi wote wa umma tunawajengea nyumba. Ndugu zangu, pesa zipo, msiwe na wasiwasi. Hawa polisi wote sisi tutajengea nyumba, kila mtu ya kwake, sio ya serikali. Kila mtu ya kwake. Ukiajiriwa tu hivi tunakupa na barua, na mwalimu ukiajiriwa, na nesi na daktari tunakupa na hati yako, unakwenda nayo, unaanza kujengewa nyumba, unaanza kula pension wakati ukiwa bado mdogo, unaanza kutumia kitu chako. Sio lazima usubiri uzeeke ndio uende sasa ukaanze kula na meno huna. Unakula nini sasa? Wewe kibogoyo halafu unaanza kutaka kula wakati wa uzee. Sisi tutayafanya hayo, na hayo yanawezekana, msifikiri uongo. Wanapowaambia CCM kwamba hayawezekani, wanataka wawe wanakula bila nyie kujua. Hizo pesa zipo, ziko nyingi. Sisi tutayafanya hayo. Lakini niwaambie tu lingine, hilo la mgogoro wa msitu na wafugaji, sisi tutalimaliza asubuhi tu. Mimi nikimaliza kuapa, kama hizi salamu zangu TFS na serikali hawajazisikia, nikimaliza tu kuapa TFS, kwa heri mwalimu. Hawa wakala hawa kwa heri mwalimu, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo mimi nimezipita zilikuwa na misitu, wakakata wenyewe, wakaruhusu watu kukata mkaa. Msitu ulipoisha wakageuka kuanza kupiga watu risasi. Kuna misitu Geita kule imeisha, lakini na msitu huu ninapoenda Mpanda kuna msitu huku huwa nauona. Ukiangalia kwa ndani hivi unaona magunia ya mkaa, magunia ya mkaa, magunia ya mkaa mengi. Wangapi ambao wamepita kwenda Mpanda wameona hiyo misitu? Kuna misitu hapa, mimi napita mara kwa mara hii barabara na kwenda Mpanda. Watu wa misitu wale wanaingia mle, wanafanya na biashara ya mkaa, wanauza miti, wanauza magogo, wanauza nini, wanauza nini. Na hata wafugaji hawa saa nyingine ili walishe mifugo yao wanalazimika kutoa rushwa ili waweze kwenda kulisha mifugo yao kule. Lakini haya mambo hatuyataki, ni uonevu. Sisi tutaruhusu haya mapori yachungiwe. Hatutaruhusu kuchunga ng'ombe kwenye maeneo ambayo yana wanyama wa porini. Na yenyewe kwa sababu tunalinda mifugo yetu isije kaingiliwa na magonjwa na wanyama wa porini. Lakini hii misitu, mbuzi atakata nini? Sasa atakula majani yake ataondoka. Sisi tutaruhusu. Na wao wakileta kujua, sisi tutawaondoa kabisa. Na kwamba niwahakikishie tu, msitie mashaka. Hata ninyi wakulima, mbolea mtazipata bila usumbufu. Na kama tumbaku ipo hapa ya kutosha, mheshimiwa mbunge, niambie tu mimi kwamba Mheshimiwa Rais, tunahitaji kiwanda hapa cha tumbaku, tuajiri watu wetu na tuweze kuchakata tumbaku yetu hapa, tulipwe kwa pesa nyingi hapa. Mimi si ndio nitakuwa amiri jeshi mkuu, benki kuu, mimi ndio nitakuwa naamrisha jamani, kwa kuzingatia mambo yaliyopo, nitasema tu Sikonge jenga kiwanda hapo, tumemaliza. Sikonge weka shule pale, tumemaliza. Sikonge weka chuo kikuu, tumemaliza. Kwa sababu mamlaka hayo nitakuwa mmenipa ninyi, siwezi kuwasaliti. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange sasa. Badilisha mamlaka. Badilisheni, iondoeni CCM madarakani. Imeshafika mwisho, haina sera mpya na wala haiwasikilizi, haiwajali. Badilisheni, msiogope. Msiogope kama kuna kupotea, sijui ukiongea. Jana nilikuwa kwenye mkutano, unamuuliza mtu una shida gani? Tunaogopa bana, tukisema tutachukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa hii hofu ya kuishi na hofu kwenye nchi yako, unaishi kwa hofu hivyo kwa sababu gani? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kama wananchi wanaishi kwa hofu, nchi hiyo haina amani. Amani iliyopo ni bandia, na kama amani iliyopo ni bandia, basi hiyo amani sio amani, na bila haki kutendeka, basi amani haiwezi kuwepo. Kwa hiyo tunawaomba sasa, ili amani itendeke, tuchagueni sisi CUF. CCM wameshashindwa. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwaomba kura za kwangu mwenyewe. Naomba kura nyingi kabisa, ziwe nyingi kabisa, tarehe 29 mkazipige nyingi, sijae washindwe hata kuziiba, maana ni mabingwa wa kuiba kura. Zikijaa sana hawataweza kuziiba. Roho wa Mungu atawashukia na kuambia msiibe hizi kura, ni aibu.
Kubeba kura zote za Gombo Samandito na kuzipeleka kwa mtu mwingine. Mbunge wa hapa mpe kura nyingi. Simama bana, wakati mimi naagaaga hapa kidogo bana. Muoneni huyo mbunge, zijae zienee. Si mnamuona alivyo na afya njema huyu. Huyu mkimwambia tu kwamba hakuna walimu pale, walimu wanakuja. Maana ataniambia mimi mara moja. Bwana, wakikwambia jambo lolote, wewe piga simu tu, hata kama mimi niko sehemu nyingine, wewe piga simu, mimi nitakuletea hayo unayoyataka. Kwa hiyo hakikisheni hamchagui watu wengine ili tukamilishe huu utaratibu kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma vizuri. Niwashukuru.